Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kuanzisha biashara ya uwakala wa simu ni mwendelezo wa video za programu ya Good Morning Tanzania inayotayarishwa na Tan Business Channel. Hivi sasa kuna wafanyabiashara wengi ambao wanafanya biashara ya uwakala wa pesa wa simu. Baadhi yao wamefanikiwa sana katika biashara ya uwakala wa simu, lakini kuna wengine ambao biashara zao haziko vizuri. Siri ya mafanikio ya biashara ya uwakala wa simu ni ipi? Siri ya mafanikio ya biashara ya uwakala wa simu ni utekelezaji wa taratibu zinazokubalika za kuanzisha na kuendeleza biashara ya uwakala wa simu. Kama nilivyokwisha kueleza kwenye video zangu zilizopita, usianzishe biashara mpya mpaka pale utakapoona kuna fursa ya kufanya hiyo biashara. Nimekuwa nikisema kuwa siku zote fursa ya kufanya biashara hujitokeza kwa kuangalia changamoto za wateja. Jambo la msingi ni kuangalia changamoto mbalimbali zinazowakabili wateja wanaochukua au kuweka pesa kupitia simu. Sasa basi, zipi ni changamoto za wateja wanaoweka au kuchukua pesa kupitia simu? Sasa hebu tuangalie changamoto za wateja wakala wa simu. Kuna changamoto mbalimbali zinazowakabili wateja wa wakala wa simu. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye video. 1. Eneo linalohusika hakuna kabisa wakala wa simu. 2. Eneo linalohusika kuna mawakala wa simu lakini mara nyingi kuna changamoto za kuweka au kutoa pesa. 3. Eneo linalohusika kuna mawakala wa simu lakini hawatoi huduma za uwakala wa benki. 4. Eneo linalohusika kuna mawakala wa simu lakini hawana sehemu nzuri ya kufanyia biashara. 5. Eneo linalohusika kuna mawakala wa simu lakini hawana huduma za ziada kama vile za malipo ya huduma ya maji, umeme na kadhalika. Na 6. Eneo linalohusika lina mawakala wa simu lakini huduma zao ni za polepole sana. Ukitaka kufanikiwa katika biashara ya uwakala wa simu, inabidi utekeleze mambo muhimu 11 ambayo yatachangia kupata mafanikio kwenye biashara yako. Namba 1. Lengo kuu la kuanzisha biashara ya uwakala wa simu. Kutokuwa na lengo kuu la biashara kunasababisha kukosekana kwa msukumo wa kutaka kupata mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa uwe na lengo kuu sahihi ambalo litakupa hamasa ya kufanikiwa katika biashara ya uwakala wa simu. 2. Uchaguzi wa sehemu ya kufanya biashara. Kupata wateja wengi, inashauriwa kuanzisha biashara ya uwakala wa simu kwenye vituo vya mabasi au karibu na hospitali au karibu na ofisi za TRA au ofisi mbalimbali za serikali na kadhalika. Namba 3. Weka mazingira mazuri ya kuvutia wateja. Kuvutia wateja wengi, unashauriwa kutengeneza sehemu nzuri ya biashara ili uvutie hao wateja. Chumba cha kufanyia biashara kiwe nadhifu pamoja na milango na madirisha ya kisasa. Pia weka sehemu ya biashara katika mazingira safi. Namba 4. Uchaguzi wa aina za huduma kwa wateja. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya huduma utakazotoa kwa wateja, kama vile kuweka pesa, kutoa pesa, kutoa baadhi za huduma za kibenki, kutoa huduma za malipo ya bili za maji, umeme na kadhalika, na kutoa huduma za uwakala wa simu za kampuni nyingi za simu. Usiwe unatoa huduma kwa kampuni moja tu ya simu. Ni vizuri utoe huduma za uwakala wa simu kwa kampuni mbalimbali zilizoko hapa nchini. Namba 5, kuweka mfumo mzuri wa kuendesha biashara. Ili kufikia malengo ya biashara ya uwakala wa simu, Kunatakiwa kuwekwa mfumo ambao utachangia ufanisi wa kufikia malengo ya biashara. Namba 6, uchaguzi wa wafanyakazi. Mafanikio ya biashara ya uwakala wa simu kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya uwakala wa simu. Namba 7, uchaguzi wa vifaa vizuri vya kufanyia kazi. Fanya uchaguzi mzuri wa vifaa mbalimbali vitakavyotumika kwenye sehemu ya kufanyia biashara ya uwakala wa simu ili kuvutia wateja. Namba 8, tengeneza bajeti ya biashara ya uwakala wa simu. Ni vizuri kutengeneza bajeti itakayotumika kudhibiti mambo ya kifedha yanayohusu biashara ya uwakala wa simu. Namba 9, upatikanaji wa mtaji wa biashara ya uwakala wa simu. Fahamu kiasi gani cha mtaji kinahitajika kwa ajili ya biashara ya uwakala wa simu na wapi mtaji utapatikana. Namba 10, taratibu za kuweka hesabu za biashara. Ni vizuri kama utaweka utaratibu wa kutengeneza hesabu ili kufahamu kama biashara inapata faida au hasara. Namba 11, matangazo ya biashara ya uwakala wa simu. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya uwakala wa simu, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu biashara ya uwakala wa simu. Unaweza kutumia mabango na matangazo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram na Facebook. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kuanzisha biashara ya uwakala wa simu. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu hii ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.